Harmonize ameanza safari kuelekea kule nchini Nigeria ambako amedai anakwenda kumalizia albamu yake itakayotoka katikati ya mwezi wa 6 hapo. Na amehojiwa by the way kupitia Clouds FM ambapo amesema wazi kwamba albamu yake imeshakamilika kwa asilimia 99 na hivyo anaenda tu Nigeria kwa ajili ya kufanya finishing ama kumalizia albamu yake. Na kwenye albamu hii anasema hakutakuwa na collab nyingi sana kama ambavyo of course amekuwa akizungumza mara zote tangu ameanza kutangaza ujio wa albamu yake hii ya pili. Anadai kwamba kwenye albamu hii anataka kuonyesha dunia kwamba yeye mwenyewe anaweza akatengeneza ngoma na zikafanya vizuri, tofauti na ambapo pengine angesema mshirikishe mtu. Mara nyingi credit zinakwenda kwa wale watu ambao amewashirikisha. Kama ngoma ikihit, basi watu wanasema kwamba ngoma imehit kwa sababu pengine amemshirikisha mtu fulani. Kwa hiyo anajaribu kuliepuka hilo kwa kutengeneza ngoma nyingi za kwake yeye mwenyewe kupitia albamu yake hii ambayo itaitwa High School. Na anasema collab zitakuwepo lakini ni chache sana. Kwa hiyo tayari safari imeanza kuelekea huko Nigeria, na kuna video hizi ambazo zinasambaa sasa hivi mtandaoni zikiwa zinamuonyesha airport, yuko na H Baba pamoja na timu yake yote tayari kwa kuanza safari kuelekea huko Nigeria. Kwa hiyo ni maandalizi ya album, na naweza kusema kwamba industry yetu inaenda kuwa busy sana mwaka huu 2021. Na ni kitu kizuri kiukweli, kwa sababu umeona the way ambavyo listi ya wasanii imekuwa ndefu sana. Wengi wanatangaza kutoa album. Young Lunya album, Diamond Platnumz yuko South Africa naye album, Marioo South Africa naye anatengeneza album, Nandy pia yuko South Africa anatengeneza ngoma zingine na nini, na wasanii wengi sana ambao wameshatangaza kutoa album mwaka huu. Kwa hiyo naona kabisa huu mwaka utakuwa ni mwaka mzuri sana kwenye upande huu wa muziki ama Bongo Flava, kwa sababu tayari kuna wimbi la wasanii ambao wanataka kuwapa burudani heavy mashabiki zao kwa maana ya kuwapatia album.
Yeah, ni kweli wasanii kidogo mwaka huu naona imekuwa ni tofauti, wengi sana wamejikita huko, na Harmonize ameamua kubadilisha upepo yeye kwenda Nigeria, na kama alivyosema kuhusu albamu yake imekamilika kwa asilimia 99, so maybe anakwenda tu kumaliza vichache, labda kolabo na baadhi ya nyimbo, unaona lakini kikubwa ni kwamba mziki sasa hivi umekuwa tofauti sana. Zamani tunaelewa jinsi ambavyo wasanii ilikuwa ni ngumu sana kuandaa album, walikuwa wanahofia pengine kwenye soko hazilipi.
Na sio zamani, kipindi cha miaka hivi karibuni, zamani sana tulikuwa tunatoa albums.
Yeah. Hapa katikati hapa unajua kipindi kile kina Mr Nice ilikuwa ndio muda wa album, lakini baadaye kama vile upepo ukabadilika, ikawa biashara ya album haipo kabisa, wasanii ikawa wanachia ngoma moja, shows, maisha yanaendelea. Lakini tunaona sasa hivi kidogo kumekuwa na mwamko mkubwa, kwa sababu vile vile kuna sehemu nyingi za kuuza hizo album. Kwa hiyo wasanii kama vile imekuwa ni ukurasa mpya kwa wasanii wengi sana kuandaa vitu kama hivyo, na mashabiki pia wanakuwa wanafurahi. Unajua, unapoandaa album ikiwa na ngoma hata kama 15 zote zikiwa mpya, labda ngoma ya zamani ni moja, kwa shabiki inakuwa ni faida, kwa sababu anakuwa anapata ladha nyingi mpya. Kwa hiyo mimi niwaombee kwa wasanii wote wakamilishe, kwa sababu kila mmoja unaona kabisa imekuwa na mwamko kwa upande wake kwenda kuandaa album. Japo watu wanajiuliza kwa nini wamekwenda nje wote, kwani Bongo huwezi ukaandaa, labda ni mipango pengine na kolabo na vitu kama hivyo. Yeah.
Unajua hilo naweza nikaelewa kwa nini pengine wengi wamekuwa wanasafiri wanatoka nje ya Tanzania. Na ni kawaida kwa sababu kama msanii unapotengeneza album unahitaji sound za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna producers pengine wa Tanzania atafanya nao, na baada ya hapo itabidi pengine asafiri kwenda Nigeria kutumia producers wa huko South Africa, pia wengine wameenda Ghana pia, unaona. Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana kwa mtu ambapo anaamua kutengeneza album ataenda nchi mbalimbali kusafiri tu kwa sababu kuna kitu ambacho anakitafuta. Ndio hicho ambacho amekuwa anafanya wasanii wetu pia, au sio? Kwa hiyo ndio hivyo. Harmonize, nakumbuka ile siku tumeenda pale wakati anamtambulisha Angela, akawa ana brag kidogo, anatamba, anasema kwamba High School ni album ambayo inakuja kuwafundisha mziki, no more karaoke kwa mujibu wa maelezo yake of course, na nukuu maneno ambayo alikuwa anayasema. Kwa hiyo anatamba kwamba albamu yake ni albamu ambayo itakuja kutoa somo la muziki kwenye industry ya Bongo Flava. Na hii imefanya pengine ni subiri kuona atafanya nini, kwa sababu kwa namna ambavyo alizungumza anasema kwamba itakuwa ni album kali. Kwanza nimpongeze, jina kali, jina limekaa mahala pake, High School, jina fulani ambalo pengine halimfungi Kutengeneza nyimbo za namna gani. Unajua kuna album ambayo labda ukiita album Tunda, basi asilimia ama jina, kuna baadhi ya majina ambayo yanakufunga moja kwa moja, huwezi ukaimba nyimbo ambazo zitaenda tofauti na maana ile ambayo imebeba album. Sasa yeye amesema high school. High school anaweza akaja na ngoma zenye idea tofauti tofauti, mapenzi, maisha mengine na vitu vingine. Kwa hiyo amejitafutia uwanja wake ambao atafanya anachokitaka kwenye album hii, na anaweza kusema mashabiki zake watakuwa na faida ya kupata ladha mbalimbali na aina tofauti tofauti ama aina tofauti tofauti za muziki kupitia high school.
Na bwana Harmonize yuko vizuri kwa sababu ukiangalia pale kwenye video wakati wako airport ilikuwa ni timu ya watu wengi. Yeye nimeona wasanii wake pia HBO pia akiwepo na walinzi.
H Baba.
Kwa hiyo bila shaka wote hawa wamewalipia ticket. Na pengine pia H Baba yupo katika album ama
Inawezekana pia kwa sababu simuona ni mtu wake sasa hivi yupo kwenye timu yake kama brother na nini. So maybe huwezi jua, inawezekana pia H Baba naye akawa ni miongoni mwa wasanii ambao wameshirikishwa kwenye album ya Harmonize.
Wasanii wana hela sana kwa sababu ukiangalia mtu kama Diamond ameenda kule SA na watu wote wale, ile timu yeye ndio atalipia kila kitu. Unajua watakula, watakaa sehemu nzuri, nauli za kwenda na kurudi, lakini pia hata Harmonize vile vile ameenda na timu, bila shaka yeye pia ndio atagharamikia usafiri, watafanya nini. Kwa hiyo bila shaka wasanii wetu wana thamani, Nandy vile vile, yeah, umeona yeah.
Nandi pia kina Young Lunya, nimeona nani wale Mabantu, wasanii wengi sana kiukweli wametoka wako nje ya Tanzania sasa hivi.
Kidogo mabantu unakuta hawana timu kubwa sana. Yaani si bado unajua nasema wasanii ambao unakuta nyuma wana watu, lakini wao ndio wanasimama kama kila kitu kulipia vitu vyote.
Of course, yeah.
Kwa hiyo mimi nafurahi kuona wasanii wetu hawana njaa. Yeah, ni kitu poa sana.
Ni kitu kizuri kwa sababu tayari muziki unazidi kupanda thamani karibia kila kukicha, na pengine wanawaaminisha watu kwamba muziki sio kitu rahisi.
Yeah.
Kuingia kwenye muziki lazima kidogo ufunge mkanda, kwa sababu hapa katikati kulikuwa kuna vurugu sana. Mtu anatoa ngoma moja tayari amesha hit, anafanya show, anatengeneza maisha, ngoma moja tu. Na unaona kabisa kuna watu ambao pengine walikuwa wana struggle, wanahangaika, wanatengeneza muziki, anakuwa na package ya ngoma nyingi, ila pengine hazifanye vizuri. So kwa hiki ambacho wanakitengeneza sasa hivi ni kama kuibadilisha ama kurudisha kule ambako tulitoka, kwa maana ya namna ambavyo wasanii walikuwa wako serious sana katika kufanya kazi zao, sio tu kutegemea ngoma moja. Mtu anatengeneza ngoma moja atapiga show nchi nzima, imagine. Lakini sasa hivi angalia, msanii anapanda, anaweza akatumbuiza hata masaa mawili matatu, kwa sababu tayari ana album za kutosha ambazo zina ngoma nyingi ndani yake, au sio? Mtu kama Darasa ametoa album yake, umeona the way ambavyo imefanya vizuri. Imagine ana album lakini ana ngoma zingine ambazo alizitoa kabla ya album. Unampandisha Darasa jukwani, unategemea nini? Ana uwezo wa kutumbuiza hata masaa mawili matatu. Harmonize ambaye tunamzungumza hapa ana albamu yake ya kwanza ambayo alishaitoa Afro East, ina ngoma kibao, na kabla ya album kuna ngoma zingine ambazo alishazifanya. Sasa hivi anakwenda kutoa album ya pili, unampandisha kwenye jukwaa, unategemea nini? Ni balaa, au sio? Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kiukweli, wanazidi kuifanya industry iendelee kuwa na heshima na kupewa thamani, na hata wao wenyewe kutengeneza profile zao zionekane zimeshiba. Unajua ni fahari kwa msanii kusema bwana, mimi na album yangu imeingia labda kwenye tuzo fulani ama ilifanya vizuri na nini. Kitu kama album ni kinamfanya msanii awe ana thamani zaidi, ama profile yake iwe imeshiba zaidi.
Bila kusahau cha kuongezea hapo, Professor naye anakuja na album, Professor J.
Of course, yes. By the way, ni exclusive ameongea kupitia Chill na Sky. So Chill na Sky utaipata Jumatatu hapa SNS, na kwa wale watazamaji wa Clouds Plus itapatikana siku ya Jumapili ya wiki hii, au sio? Una mtazamo gani? Tuambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.